Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Innal hamdalillah ahmaduhu wa asta'inuhu wa astaghfiruh wa u'minu bihi wa atawakkalu alayhi wa uthni alayhi alkhayra kullahu. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu wa khiratu min khalqihi wa safiyuhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo katika sura yetu ya Tauba, sura ya 9, tunaanza katika kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya 64, sura ya 9 aya ya 64, aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yahdhari almunafiqun, yahdharu ay yakhafu, wanaogopa wanafiki, antunazzala alaihim, kuteremshiwa, alaihim dhamirun yaudu ila almu'minin, sio ala almunafiqin. Wanafiki wanaogopwa kuteremshwa kwa Waislamu waumini. Suratun sura tunabbiuhum, itayowaeleza Waislamu, bima fi qulubihim, yaliyomo katika nyoyo zao. Twende vizuri hapo. Wanafiki wanaogopa antunazala, kuteremshwa, alaihim, juu ya Waislamu, kuteremshwa kwa Waislamu bimaana waumini. Suratun sura tunabihum, itayowaeleza Waislamu, bima fi qulubihim, yaliyomo katika nyoyo zao wanafiki, minan nifaq, miongoni mwa unafiki. Wa hum ma'a dhalika, hali wao pamoja na hayo, yastaziun, wanacheza shere, wanacheza shere, kwamba wanaogopa Mungu anaweza kuteremsha aya kwa Waislamu zinazowaeleza Waislamu chuki walionayo wanafiki kuhusu Uislamu na Waislamu, namna wanavyovujisha siri za Waislamu kuwapelekea wasiokuwa Waislamu. Sasa siku zote wanaogopa. Na hata katika namna ya kawaida, mtu yote akiwa anafanya maasi ya fulani huwa anaogopa kwenda katika msikiti ambao anajua yule shekhe anapenda kuzungumzia maasi yake anayoyafanya yeye. Kama mzinifu anaogopa, anajua kwenda ule msikiti bwana, yule shekhe hakosi kusema wala taqrabu zina. Kwa hivyo ile aya ikisemwa yeye anaogopa, anaona labda anasemwa yeye, kumbe maneno ya Mungu tu hayo. Mlevi hivyo hivyo, labda ndio mwezi wa Ramadhani kama hivi kaingia msikitini, sasa ikitajwa aya innamal khamru wal maisir, hakika pombe na kamari, wameanza yeye ajua asemwa yeye. Hii kanuni ya mnafiki. Kumbe hakusemwa yeye, Bali asbabi nuzuli, sababu ya kushuka kwa aya hiyo ili wahusu watu kama yeye waliofanya matendo kama ya kwake anayofanya yeye. Sasa kwa kuwa na yeye anafanya matendo kama yale yale ya wale waliokuwa sababu ya kushuka kwa aya hiyo, yeye ahisi kwamba aambiwa yeye, anahisi hapana, huyu shekhe anaambia mimi tena. Na kwa bahati mbaya huyo shekhe tena akiwa anazungumza na huku ndio macho yanamlenga yeye, anaona ehe, uone hata alikuwa ananitazama, huoni alikuwa anitazama. Kumbe maskini shekhe wa watu hata alikuwa hana mpango naye, alikuwa hana mpango naye kabisa. Nini maana ya hadhari? Wanaogopa. Kutahadhari, kuogopa, maana yake nini? Kutahadhari anasema ni al-istidadu, ni mtu kujiandaa lidafi khatar, kwa ajili ya kuzuia hatari au dharari mutawaqqa, au madhara yanayotegemea kutokea. Mfano, mtu anayesafiri katika njia inayojulikana barabara hiyo ina hatari, ina milima na nini, mara nyingi gari zinaanguka. Kwa hivyo huchukua tahadhari kusafiri, huku ana tahadhari, si yeye tu msafiri, hata dereva wa gari hiyo na wote wanahusika na gari hilo. Huchukua kila sababu zinazoweza kuzuia hatari, kama kupunguza mwendo, kwenda taratibu, hasa katika sehemu za maporomoko namna hiyo. Kwa hivyo hadhari ni kule kujiandaa kwa ajili hiyo. Lakini swali, pamoja na kuchukua kwa uhadhari wanafiki, itapokuwa sura hii inayowazungumzia wanafiki wanayochelea wao kushuka kuwaeleza Waislamu vitendo vyao wanafiki, tatanazalu min indillah, yashuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, tena ala rasulihi, anateremshiwa mtume wake. Fakaifa yahdharun, vipi wataweza kuchukua tahadhari wanafiki? Watawezaje? Wayastaidun, na vipi wataweza kujiandaa linuzuli hadhihi sura, kwa ajili ya kushuka sura hii. Bali tunasema maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni istihzai kwao, ni istihzai kwao, kwa sababu wao walionyesha imani wakaficha ukafiri, na kwa kuwa aya zimekwisha tangulia kueleza wazi ile fedheha yao ya yale matendo machafu, itikadi chafu, nia mbovu chafu wanazozificha ndani ya mioyo yao dhidi ya Uislamu na Waislamu. Kwa hivyo muda wote wao wanaishi katika hofu ya kushuka aya mpya itakayowafedhehesha. Ndio maana Mungu akasema yahdharu almunafiquna, wanafiki wanaogopa, antunazzala, isije kuteremshwa suratun sura alaihim, juu ya Waislamu isije kuteremshwa sura Juu ya Waislamu, tunabihum, itakayowaeleza Waislamu, ma fi qulubihim, yaliyomo katika nyoyo zao wanafiki. Qul istahzi'u, Allah subhanahu wa ta'ala anasema istahzi'u, sema Muhammad, fanyeni mzaha. Istahzi'u, fanyeni mzaha. Inna Allaha mukhrijum ma tahdharun, hakika Mwenyezi Mungu atayatoa nje, atayatoa yawe wazi wazi. Ma tahdharun, hayo mnayoogopa. We ukiogopa usiogope, Mwenyezi Mungu hatoacha kuteremsha aya kwa sababu tuwe unaogopa ikishuka aya hiyo itazungumzia matendo yako. Na ni hivyo hivyo kwa kiongozi wa dini. Usiogope kuzungumza aya kwa sababu kuna mtu mmoja pale mnafiki, aya ile huenda itamgusa. Inawezekana ni bwana mkubwa ana heshima katika jamii, lakini ana baa, anauza pombe, ana gesti mle, watu wanafanya zinaa laila nahara, usiku na mchana. Hapo kwa maana kwa sababu uko pale na Mungu amesema kukemea hayo, innamal khamru wal maisir, hakika pombe na kamari, na yeye ndo amali yake, riziki yake anategemea itokane na amali hiyo mbovu chafu inayomuudhi Mungu. Sasa wewe shekhe unaogopa tena, ukiwa ni yule shekhe analipwa mshahara kila mwisho wa mwezi na mshahara wenyewe unatokana na huyo bwana mkubwa, ndio hutasema kabisa. Unakuwa mtumwa, unakuwa mtumwa, unashindwa kusema maneno ya Mungu kwa sababu kuna mtu yuko pale anakulipa wewe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu msiba, msiba huo. Sasa siku zote mnafiki anakuwa kama mfungwa hivi, amefungwa kwenye jela ya dhamira yake mwenyewe, hana uhuru, anaishi maisha ya hofu na woga, labda nitasemwa, nitasemwa, nitasemwa. Zaya, wala usiogope. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala in sa'altahum, na ukiwauliza, wala in sa'altahum, na ukiwauliza ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah. Lamul qasam lam yaki hapo katika kitabu chenu huko anasemaje? Istazi'u nini hapo aliposema ma fi qulubihim min nifaqi wa hum ma dhalika yastazi'un. Qul istazi'u, waambie fanyeni mzaha. Amru tahdid, hii ni amri ya kukemea, fanyeni mzaha. Mfano, mtoto wako amefanya kosa, alafu unamwambia we usicheze na mimi. Hiyo ni amri au unamkemea? Au unamwambia toka, kama mwanaume toka. Toka ni amri au sio amri? Kwamba mtoto anataka kwenda nje labda kuchezea mvua, kuna mvua huko tope, alafu unamwambia we toka. Ni kweli unamwambia atoke au unamkemea asitoke? Sasa Mwenyezi Mungu alipoambia istazi, ufanyeni mzaha, Ni kwamba Mungu anawaamrisha wafanye mzaha au anawakemea waache upuuzi huo?
Waache.
Kwa hivyo hii ni amru tahdidi, ni amri ya kukemea. Kwa asiyokuwa na akili kama ni mwanao atatoka, alafu ukimchapa nakwambia baba unionea, si uliniambia nitoke eh? Sawa baba, mbona umenichapa ndio unaniambia nitoke? Hivi ni kweli ulikuwa unaambiwa utoke? Au mkeo kakuomba ruhusa lakini mwenyewe hukupenda atoke ende mahala, alafu unamwambia unasemaje? Oh, mimi nataka kwenda mahala fulani. Alafu naambia haya nenda, haya nenda. Hivi ni kweli umemwambia aende? Kama ni mwanamke aliyofundishwa sana wazazi wake, hivi ni kweli amri hii wewe umemwambia aende?
Hii mkataza si
Islam, hivi wewe umemwambia aende?
mkataza si sauti yenyewe ndio
Hazi kwamba wewe hujamwambia aende, kama vile umemkemea asiende. Kwa hivyo hizi ni zinaitwa amri za makemeo. Dhahiri ni amri, lakini ndani yake ni kukemea kwamba unakataza jambo hilo lisifanyike. Sasa asema Mwenyezi Mungu, wala in sa'altahum, na ukiwauliza, lamul qasam, lam yaki hapo hiyo, wala in sa'altahum, na ukiwauliza, an istizaihim bika, kuhusu kukufanyia mzaha wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal Qur'an, na Qur'ani, wa hum sairuna maka ila Tabuka, hali ya kuwa wao wanakwenda na wewe kwenye vita vya Tabuka. La yaquluna, watasema mu'tadhirin, wakitoa udhuru watasema la yaqulun innama kunna nakhudhu wa nal'abu, innama kunna nakhudhu wa nal'abu, hakika sisi tulikuwa tunapiga porojo na kucheza tu, kwamba hatukuwa tunakusudia kwa dhati
Shekhe, hiyo afwan, hiyo aya hapo nyuma inasema inna Allaha mukhrijum ma tahdharuna, hiyo naona.
Mwenyezi Mungu atayatoa yale mnayotahadhari. Ma tahadharuna ikhrajahu min nifaqikum, yale ambayo mnayochelea kuyatoa kutokana na unafiki wenu. Nazalat hadhihi alaya fi 12 rajula, aya hii ilishuka ikiwaelezea watu 12 katika kundi la wanafiki. Watu 12 katika kundi la wanafiki zamani za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqafu li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ala al-aqaba, walimsimamia Mtume sallallahu alayhi wasallam sawa, ala al-aqaba, kwenye njia zile za majabalini. Lamma rajaa min ghazwati Tabuka, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anarudi kutoka vita vya Tabuka, kwa nini walisimama? Kwamba jabali na jabali kuna njia hapa katikati hapo, wao wakasimama juu hapa ili mtume akipita, liyaftiku bihi, wapate kumshambulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha alaha, atapopita juu kwenye njia hiyo. Watanakaru alaihi, bimaana wakajigeuza juu yake mtume, wakajibadilisha, wakavaa kama marapurapu hivi nguo, ili mtume asiwajue kwa urahisi. Fi lailatin mudhlima, katika usiku wenye kiza. Lakini huyu ni mtume wa Mungu, utaweza wapi wewe kumfanyia upuuzi namna hiyo?
Fa akhbara Jibril Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Jibril akamueleza mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema Mwenyezi Mungu juu yake na amani, bima qad admaruhu, yale ambayo wamedhamiria ndani ya nafsi zao wanafiki. Wa amarahu, na akamwamrisha mtume sallallahu alayhi wasallam an yursila ilaihim, amtume kwao wale wanafiki waliokusudia kumdhuru, man yadribu wujuha rawahilihim, yule ambaye atakayezipiga nyuso za misafara yao ya za wanyama wao. Wa kana ma'ahu Ammar ibn Yasir yaqudu naqata Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, pamoja na mtume alikuwako Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu akikokota ngamia wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa Suraqa, na Suraqa yasuquha, akimswaga kwa nyuma. Faqala li Hudhaifa, akamwambia Hudhaifa, idribu wujuha rawahilihim, wewe piga nyuso za wanyama wao. Fadarabaha Hudhaifa hatta nahaha ani tariq, Hudhaifa akawashambulia wale kwa mbele yao mpaka akawatoa njiani. Falamma nazal, aliposhuka, qala li Hudhaifa, akamwambia Hudhaifa, hal arafta min alqaumi ahada, je, umewahi kumjua yoyote katika watu hao? Faqal Hudhaifa radhiyallahu anhu akasema, lam a'rif minhum ahada ya Rasul Allah, sikupata kumjua yoyote miongoni mwao ewe mtume wa Allah. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bwana mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, innahum fulanun wa fulanun, hakika hao waliokuwa wamenivizia hao njiani ni fulani na fulani. Hata addahum kullahum, mpaka akawahesabu wote mmoja baada ya mwingine. Faqala Hudhaifa, Hudhaifa akasema, halla ba'athta ilayhim man yaqtuluhum ya Rasulullah, kwa nini usimpeleke mtu wa kuwaua? Faqal, Mtume sallam akasema, hapana ya Hudhaifa, akrahu, mimi kama mtume wa Mungu nachukia, naona ni jambo baya, an taqula al-arab, wa Arabu kuja kusema, lamma dhafara bi ashabihi, tazama Muhammadi alipopata ushindi na ashabi zake, aqbala biqatlihim, ameanza kuwaua sahaba zake. Bali yakfina Allah, bali lakini yakfina Allahu, atatutosha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bidila. Dila ni kharaju min nar, vienge vya moto Yadhaharu fi aktafihim, vitavyodhihiri katika mabega yao. Aktaf jamu katif, hatta yanjuma min sudurihim, mpaka vitokeze kwenye katika vifua vyao. Walikuwa wanaambizana hivyo wanafiki hao. Sasa Mwenyezi Mungu ndiye amwambia, ukiwauliza la yaquluna, watasema innama kunna nakhudhu wa nalab, hakika sisi tulikuwa tunapiga porojo na kucheza tu. Qul, waambie, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Tafsiri itakuwa hivi: je, hivi.
Kuntum, mlikuwa, tastahziuna, mkimfanyia maskhara, billahi, Mwenyezi Mungu, wa ayatihi, na aya zake, wa rasulihi, na mtume wake. Sawa? Wataulizwa Baya. Anasema Sheikh Muhammad Ali katika Safwa, wala in sa'alta ya Muhammad, na ikiwa utawauliza ewe Muhammad, haula almunafiqin, hawa wanafiki, amma qalu min albatili walkadhib, kuhusu walioyasema katika batili na uongo, fi haqqika, katika haki yako wewe mtume, wa fi haqi alislam, na katika haki ya Uislamu, la yaquluna laka, watakwambia, ma lana jadin, hatukuwa sisi ni wenye kufanya juhudi katika kufanya hayo, wa inma kunna namzahu, hakika sisi tulikuwa tunafanya mzaha, wa nalabu, na tunacheza, litarwihi yani nafsi, kwa ajili ya kuzifurahisha nafsi. Maana kama alivyosema At-Tabari katika tafsiri yake kwamba baina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasiru fi ghazwatihi ila Tabuka, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anakwenda na Waislamu katika vita vya Tabuka, wa baina yadayhi nasu min almunafiqin, hali mbele yake kuna watu, kuna kundi la watu katika wanafiki. Faqalu, wanafiki wakaambizana wakidhani mtume hatajua, unzuru ila hadha rajuli, mtazameni mtu huyu, mtazameni ujamaa huyu Muhammad, yuridu, eti anataka an yaftatiha kusura Sham wa husunaha, avamie majumba ya Sham na ngome zake. Haihata haihata, hayawi hayawi, maana haiwezekani, haiwezekani. Fa atlaa Allahu nabiyahu, Mwenyezi Mungu akamfahamisha mtume wake. Faatahum faqal, mtume akawajia akaambia, nimewasikia mmesema, qultum kadha wa kadha, nyinyi mmesema hivi na hivi. Faqalu ya nabii Allah, ndipo wakasema ewe mtume wa Mungu, innama kunna nakhudhu, hakika sisi tulikuwa tunapiga porojo tu, wanalab, na tunacheza, hatukuwa tunakusudia kwa dhati. Ndio Mungu aambia, waambie basi, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, je, mlikuwa mnamfanyia mzaha Mwenyezi Mungu na mtume wake na aya zake? Allah anatuambia katika aya 66 sura hii ya 9 ya At-Tauba, anasemaje? La ta'tadhiru, kwamba maelezo yaliendelea kwamba waendelee, Muhammad endelea kuambia hao, la ta'tadhiru, msitowe udhuru, qad kafartum, Mmekwisha kukufuru baada imanikum, baada ya kuamini kwenu. Haya maneno haya wanaambiwa wanafiki, mmekwisha kukufuru baada ya kuamini kwenu. Je, ina maana hawa wanafiki kulitangulia kwao imani ndipo ukafiri ukaja baada ya hapo? La, hapana. Lakini kauli yake Mwenyezi Mungu kad kafartum, mmekwisha kukufuru, inamaanisha hivi: annakum ayyuhal munafiquna, hakika nyinyi enyi wanafiki, kad fadhahtum anfusakum, mumekwisha kuzitia fedheha nafsi zenu. Liannakum, kwa sababu nyinyi, kuntum tu'liluna al-imana faqat, mlikuwa mnatangaza imani tu. Thumma adhhara al-haqq, kisha amedhihirisha Mwenyezi Mungu anna imanakum, kwamba imani yenu hiyo mliodhihirisha, imanu lisani, ni imani ya ulimi, la imana ujdan, si imani iliyomo ndani ya moyo. Ndio maana yake. Ndio maana Mwenyezi Mungu kuambia kad kafartum baada imanikum, mmekusha kukufuru baada ya kuamini kwenu. In nafu an taifa, in ikiwa, in endapo, nafu tukilisamehe, an taifatin, kundi moja, minkum, kati yenu, nuadhib, tutaliadhibu, taifatan, kundi jengine, biannahum, kwa kuwa wao, kanu mujrimin, walikuwa waovu, walikuwa wakosefu. Mwenyezi Mungu hapa anatueleza hayo. Itazame rehema, huruma ya Mwenyezi Mungu mahala ilipo. Tazameni huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hakuuzuia mlango wa toba kwao baada ya kuyaonyesha yaliyomo katika vifua vyao. Hapa anaeleza kwamba kundi katika hao wanafiki litakaloleta toba kutokana na hayo ambayo wamefanya, toba ya kweli na ambalo halikushiriki katika huko kupiga porojo, sayaghfiru lahumullah, Mwenyezi Mungu atawasamehe. Ama wale watakaobakia katika unafiki wao na maovu yao, hao Mwenyezi Mungu atawaadhibu tena bila ya huruma, tena bila ya huruma. Katika vitabu vyenu huko Jalaleni, anasemaje? Wala in sa'altahum istizaa nini la yaquluna, watasema mutadhiri wakitoa udhuru, inma kunna nakhudhu wa nal'ab, hakika tulikuwa tunacheza na tunapiga porojo, tunacheza tu. Fil hadith, katika kuzungumza, naqta'u bihi tariq, kwa sababu safari ni ndefu, tukaona tupige pige porojo hapa ili kufanya ule umbali uwe mfupi.
Walam naqsid dhalika, na hatukuwa tunakusudia hayo. Eti wanataka kumhada Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mungu aambia, waambie hao hivi wanamfanyia mzaha Mwenyezi Mungu aya zake na mtume wake. Msitoe udhuru kuhusu hayo, la ta'tadhiru anhu, msitoe udhuru kuhusu hayo. Qad kafartum baada imanikum, mshakufuru baada ya kuamini kwenu. Kwamba nini maana? Asema Jalaleni, dhahara kufrukum, ukafiri wenu umekusha kudhihiri. Baada idhahari imani, baada ya kuonyesha imani. Innafu, ikiwa tutalisamehe an taifa, kundi fulani, kundi mojawapo, minkum, kati yenu. Unaweza ukatamka innafu, na pia unaweza kutamka in yu'fa. In yu'fa kwa qiraa kingine. Ikiwa in yu'fa maana yake ikiwa litasamehewa an taifa, kundi mojawapo kati yenu. Nuadhib, tutaliadhibu kundi jingine. Na pia unaweza kutamka tuadhab taifa, litaadhibiwa kundi jingine. Nuadhib, tutaliadhibu. Yuadhab, tuadhab, litaadhibiwa. Viraa viwili hivi sawa sawa. Ndio maana hapo akasema bitai wanuni, bitai tuadhab wanuni nuadhib. Tuadhab itakuwa mabnu liman la yusamma fa'iluhu, nuadhib mabnu lilma'lum. Sawa sawa. Wataadhibiwa kwa sababu gani? Kwa uonevu, kwamba Mungu atakuwa kawaonea hapo atapowadhibu waadhibu na kuwatia mkononi. La, biannahum kanu mujrimin, kwa sababu wao walikuwa wakosefu, walikuwa waovu. Musirrina ala nifaq, walikuwa wenye kudumu juu ya unafiki, walishizaa na kufanya mzaha, kumfanyia mzaha mtume, aya za Mungu na Mungu mwenyewe. Na wanafiki wote dini yao moja, wanaume na wanawake, dini yao moja, dini yao moja. Ni kweli dini yao moja. Aya 67 Mwenyezi Mungu anasema almunafiquna walmunafiqatu, wanaume wanafiki na wanawake wanafiki, ba'dhuhum min ba'd, wote ni hali moja. Ba'dhuhum min ba'd, wote ni hali moja, kwamba baadhi yao wanatokana na wengine, ndio hiyo hali moja, wote ni hali moja. Hakuna kundi lenye nafuu, hakuna kundi lenye nafuu. Wakiwa wanaume ni wanafiki, wakiwa wanawake wanafiki tu. Hakuna kundi lenye nafuu, muda wa kwamba sifa yao ni moja inayowakusanya katika ubaya, nayo ni sifa ya unafiki. Wanafiki utawaona sifa yao hii, yaamuruna bilmunkari, huamrisha maovu, wayanhauna anil ma'ruf, na huyakataza mema.
Ndio sifa yao kuu. Katika tafsiri yenu kwa Jalalaini inasemaje? Walmunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'd, kwamba mutashabihuna ni wenye kufanana fi dini, fi dini, hapo sio dini ya Uislamu, katika tabia zao. Na pia inaweza kuwa kwa maana hiyo hiyo ni dini, kwamba ule unafiki wao wameufanya kuwa ndio dini. Naona hiyo nusu saa hiyo. La, pia tunaweza tukusema ule unafiki kwao ni dini. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ule unafiki namna ulivyokaa katika mioyo yao ukaenea katika tabia zao, maneno yao wanayozungumza ya kinafiki kinafiki, tabia zao, vitendo vyao vya kinafiki, utadhani ni kama vile muumini anavyotakiwa kuitekeleza dini, namna walivyoushika ule unafiki. Ndio maana ukaitwa dini. Kaibaadhi shay'in wahid, kama kukigawa kitu kimoja kikawa sehemu sehemu. Wayamuruna bilmunkari, la yaamuruna bilmunkar, huamrisha maovu, alkufru walmaasi, ukafiri na maasi. Wayanhauna anil ma'ruf, na hukataza mema, alimani wa taa, kumwamini Mungu na kumtii mtume na Mungu subhanahu wa ta'ala. Wayaqbiduna aydiyahum, na huifumba mikono yao, hufumba mikono yao, anil infaqi fi taa, kuto kutoa katika taa. Ukianza kutangaza sadaka tu, hao wanaondoka. Hao hapa naona nikiondoka imamu hapa atanielewa nimekimbia sadaka hapa. Anajitia kusali sunna. Hiyo sunna haiishi mpaka utamaliza mchango, haiishi. Sasa sijui huwa amenuia nia gani, sijui. Huyo atakuwa kanuia nini? Sunna ya vipi hiyo?
Sunna
Sunna kwa maana ya sunna au sunna ya kukimbia kutoa sadaka?
si bid'a.
Innamal a'malu binniyati. Muda wa kwamba hakusimama kwa nia ya kusali sunna, amesimama kwa nia ya kukimbia kutoa sadaka, hapati kitu, maana innamal a'malu binniyati. Na hii ni hasara wanapata baadhi ya Waislamu wengi, wanapata hasara hiyo. Wanapata. Jamani, sadaka jamani, tunachangia bili ya umeme ya msikiti au bili ya maji. Wengine wanasema wao kusali sunna. Mbona ulikuwa hujasimama kabla ya tangazo hili la sadaka? Mbona ulikuwa hujasimama wewe? Vipi usimame baada ya tangazo hivi? Ni kweli umesimama unataka kusali sunna au wasimama kwa kukimbia kutoa sadaka hiyo? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba huo, msiba huo. Huo bwana ni msiba kweli kweli. Nasallallahu alafia wa salama. Tuombe Mwenyezi Mungu msamaha na amani.
Sheikh Afan,
Naam.
hapo umetuambia kwamba mtu huyu atapata hasara, huyu anayesimama kusali kwa kukwepa sadaka. Kuna huyu mwingine anayekwepa inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii.
Anasimama na swali sunna ili akwepe hiyo aya.
Anakwepa kama ilivyo kawaida hapa mnapomaliza kusali, wengine sema imamu anasema pale inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Anaona wanataka kumsalia mtume huyo, anaruka kusali sunna. Nahnu kadhalika, ni hivyo hivyo, hapati. Hakusimama kusali sunna kwa ajili ya nia ya sunna, kasimama kusali sunna kwa ajili ya kukimbia hiyo salatu ala nabii, maana yeye anaona hiyo bid'a, uzushi. Kwa kuwa kakimbia, kasimama kwa ajili ya kuikimbia hiyo, na ndio ilikuwa nia yake, hapati thawabu za sunna, hapati. Innamal amalu binniyati. Afadhali yeye angezuga tu hapo hapo, azuge tu basi, alafu baadaye ndio aje asimame kwa nia ya kusali hiyo sunna yake, hapo itakuwa nafuu kwake, atapata, japo asiitikie, si hataki. Mwenyezi Mungu anaangalia nia, sawa. Inna Allaha la yanzuru ila nini, ila suwarikum wala ila ish, walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum, sawa. Mwenyezi Mungu haangalii uzuri wa sura, anachoangalia ni moyo na vitendo. Moyo unanuia nini wakati unafanya kitendo? Moyo wako umenuia nini? Nasullaha fanasiyahum, hatari hiyo. Nasullaha fanasiyahum, wamemsahau Mwenyezi Mungu, basi na yeye pia amewasahau. Nini maana ya nasullaha? Wamemsahau Mungu. Amesema Jalalaini hapo, taraku ta'atahu, wameacha kumtii Mungu. Fanasiyahum, naye Mwenyezi Mungu tarakahum min lutfihi, amewaacha kutoka katika upole wake, amewaacha kutoka na upole wake. Maana yake hapo ni kuwaacha, sio kwa maana ya kusahau. Kwa nini? Lianna nisyana la yuakhadhu bihi al-insanu bana, kwa sababu kusahau hapatilizwi kwa sababu ya kusahau mwanadamu yote, hapatilizwi. Si Mtume salama anasema idha nasiya ahadukum fa akala au sharib falyutimma sawma fa inna Allaha huwa alladhi at'amahu wa saqahu, katika masala ya funga. Idha nasiya ahadukum, atakaposahau mmoja wenu huku amefunga, fa akala, kisha akala, au sharib, au akanywa, hata kama ameshiba, ile tumbo imejaa kiasi hakuna nafasi tena ya kuweka kingine chochote, muda wa kwamba hayo aliyafanya kwa kusahau, Mtume anasema falyutimma sawma, atimize funga yake. Fa inna Allah, kwani Mwenyezi Mungu, huwa alladhi, ndiye ambaye at'amahu, amemlisha, wasaqahu, na amemnywesha. Kwa hivyo an-nisyanu la yuakhadhu bihi al-insanu, kusahau hapatilizwi kwa sababu yake mwanadamu, haadhibiwi. Sasa ikiwa haadhibiwi, iweje sasa Mungu aseme nasullaha fanasiyahum, kumbe wao walisahau? Basi ndio maana hapo mufasiruna hilo neno kusahau wamelifasiri kwamba huko kusahau si kwamba walisahau, wao waliacha kumtii Mungu, Mungu naye akawaacha walivyo. Sawa? Na pia haiwezi kuwa maana ya kusahau kwa sababu inna nisyana mustahilun ala Allah ta'ala, kusahau ni jambo ambalo Ni muhali kupatikana kwa Mwenyezi Mungu Mungu kusahau. Kama alivyo Mungu hasinzii wala halali, la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Mungu akisha lala, akisha kusinzia, anapoteza sifa ya kuwa Mungu. Na nini itakuwa maana ya Mwenyezi Mungu kusema inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu ni mwenye uwezo juu ya kila kitu, kumbe ameshindwa kujiziwia akalala. Na kulala ni katika kila kitu. Kwa Mungu hawezi kukaa macho, huwa wakati fulani analala, kwamba akachoka sasa analala. Ni Mungu huyo? Akishalala anapoteza sifa ya kuwa Mungu, akisinzia anapoteza sifa ya kuwa Mungu. Maana majambazi wataiba wakati Mungu kalala. Sasa atawahukumu vipi siku ya Kiyama? Na kumjalia Mungu sifa ya kulala ni kumtengenezea mazingira magumu wakati wa kutoa hukumu siku ya Kiyama. Unatengeneza watu waje kumhoji Mungu. Mungu, mimi nilipokuwa nazini wewe ulikuwa umelala, ulijuaje? Kwa hivyo halali ili akuone vizuri na uzinifu wako, halali ili akuone vizuri na ulevi wako, ili apate kukuhukumu vizuri siku ya Kiyama. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watu watasimama mbele ya Bwana wa walimwengu. Huyo ndio Mwenyezi Mungu mwenye sifa hizo. Kutokulala ni sifa ya ukamilifu kwa Mwenyezi Mungu, na kulala kwetu sisi binadamu ni sifa yenye mapungufu kwetu, kwa sababu alkamalu lillah. Mungu haowi. Kutokuoa ndio sifa ya ukamilifu wake. Akioa angepoteza sifa ya kuwa Mungu, kwa sababu kuna wakati kumbe Mungu gani huyu anazidiwa na matamanio ya mwili, anahitajia mke, anapoteza sifa ya kuwa Mungu. Na akioa atapata wakwe na mashemeji. Siku akigombana na mkewe, mashemeji watakaa nao wanataka wamhukumu Mungu, wamegombana na dada yao, anapoteza sifa ya kuwa Mungu huyo. Kwa maana hiyo haowi, hana mke wala hana mtoto. Kutokuwa na mtoto ni sifa ya ukamilifu kwa Mungu, na sisi kuzaa ni sifa ya mapungufu kwetu. Maana wewe unazaa ili baadaye utazeeka uhitajie msaada wa mtoto wako. Sasa Mungu hahitaji hilo. Mtoto wa nini? Wa kumsaidia nini? Ni kipi kitachopungua kwake Mungu mpaka asubiri na kuhitajia msaada wa mtoto wake hapo akija kuzeeka? Kwa hivyo alkamalu lillah. Ona fahari ya wewe huyu Allah kuwa ndio Mungu wako bwana, na uone hasara ikuume wewe kumwacha Mungu, unaanza kuabudia vitu vya ajabu ajabu, masanamu sijui nini na hivi. Babu zako waliokufaga zamani huko wangelikuwa na uwezo wangekufa. Vile wamekufa ndio ishara hawana uwezo wote. Wangelikuwa na uwezo wangelijizuia wasife kwanza. Nasullaha fanasiyahu. Japokuwa utatafsiri hivyo hivyo, wamemsahau Mungu naye amewasahau, lakini tunasema wameacha kumtii Mungu na yeye kawaacha walivyo. Innal munafiqina humul fasiqun, hakika wanafiki ndio wapotovu. Innal munafiqina, hakika wanafiki humul fasiquna, ndio waovu.
Sheikh, hapa kuacha Mwenyezi Mungu ni kuacha kwa namna gani? Hapa Mwenyezi Mungu aliposema wakimwacha Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atawaacha.
Na akawatelekeza kama walivyo. Sasa wa nini?
Si Mwenyezi Mungu kasema bana katika Qur'an, fi qulubihim maradun fazadahum Allahu maradha. Alipokuwa anaeleza habari ya wanafiki katika Al-Baqara mwanzo kule, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allaha walladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun fi qulubihim marad, ndani ya mioyo yao wana maradhi ya unafiki. Fazadahum Allahu maradha, Mwenyezi Mungu akawazidishia maradhi. Walahum adhabun alim bima kanu, tupata adhabu yenye machungu. Naudhu billahi minan nifaq, tujilinda kwa Mwenyezi Mungu na unafiki. Innal munafiqina, kika wanafiq, humul fasiqun, ndio waovu. Tukimalizia aya hiyo itakayohitimisha darasa yetu ya leo, ambayo ni aya ya 68 sura hii ya 9 surati Tauba. Allah Subhanahu wa ta'ala anasema, wa'ada Allahu almunafiqina walmunafiqat, Allahu Mwenyezi Mungu, wa'ada amewaahidi, almunafiqina wanafiki wanamume, walmunafiqati na wanafiki wanawake, walkufara na makafiri, wale wanaomkataa Mungu, hawana haja naye, hawana haja ya kumwabudu, hawajui fadhila zake wala hawaoni sababu ya msingi ya kuwepo kwake Mungu. Amewaahidi nini? Amewaahidi nara jahannam, moto wa jahannam. Lakini kunaweza kuja swali hapo, ahadi hutolewa katika jambo la kheri au la shari? Ahadi jambo moto ni kheri mpaka Mungu awaahidi ahadi, kwa sababu alwa'du lilkhair, ahadi inatumika katika jambo la kheri, ila alwa'du kemeo hilo linatumika lishari, kwa ajili ya shari. Lakini jibu ni hili, neno wa'da, alwa'du linatumika katika hali zote mbili, kheri na shari, isipokuwa auada hutumika katika shari tu na haitumiki katika kheri. Na Mungu kuwaahidi kama vile anawapa tamaa wadhani labda kuna kheri huko mbele itayokuja kutoka kwa Mungu kwao, ndio maana likatumika neno waada. Na hiyo pia ilikuwa ni kama kuwafanyia stihzaa, vile wao walivyokuwa wanamfanyia mzaha Mungu na Mungu naye anawafanyia mzaha, ndio maana limetumika neno ahadi. Sawa? Ndio maana limetumika neno ahadi, kwamba Mungu anawaahidi. Wa'ada Allahu almunafiqina walmutajahirina bilkufri, Mwenyezi Mungu amewaahidi wanafiki na wale wanaodhihirisha ukafiri, biislahihim fi nari jahannam, kuwaingiza katika moto wa jahannam.
Kwamba amewaahidi moto wa Jahannam, sawa, khalidina fiha, wadumu humo. Khalidina fiha, wadumu humo. Naudhu billahi min nari jahannam, tujilinda kwa Mwenyezi Mungu na moto wa Jahannam. Hiya hasbuhum, hayo yanawatosha. Hiya hasbuhum, hayo yanawatosha, kwamba huo moto ni wenye kuwatosha wao, jazaan wa iqaba, kuwa ndio malipo na mateso. Walaanahum Allah, na Mwenyezi Mungu amewalaani. Hatari hiyo kwamba kama vile Mungu kaona huo moto pia hautoshi na laana juu. Ni sawa ala sabili mithali, hata kwenu umemuudhi babako alafu amekufukuza, toka toka, sikutaki hapa kwangu, ondoka ondoka ondoka. Lakini unaonaje akikwambia kuanzia leo sikutaki hapa kwangu, ondoka ondoka ondoka, na nimekulaani? Mbaya ni ipi?
Fulani fulani.
Kulani eh? Kakufukuza tu, hajakulaani. Haijambo, japo ni vibaya mtu kufukuzwa kwenu na mzazi wako, lakini sasa kakufukuza na juu kakuachia na laana. Hatari, hatari hiyo. Sasa asema huo moto ni wenye kuwatosha katika adhabu, kwa sababu hakuna adhabu nyingine inayolingana na adhabu ya moto, haipo. Walaanahum, na amewalaani, bimaana abadahum an rahmatihi, amewatenga, amewaweka mbali na huruma yake. Wa ahanahum, na amewadhalilisha, amewafanya wawe watu dhalili. Kama haitoshi, walahum adhabun muqim, nao wana adhabu ya milele, watapata adhabu ya milele daimun la yanqati, adhabu yenye kudumu isiyo na kukatika. Inshallah tuishie hapo katika aya hii ya 68. Tutakuja anza aya 69. Kalladhina min qablikum kanu ashadda minkum quwwa wa akthara amwala wa aulada fastamta'u bi khalaqihim fastamta'tum bi khalaqikum kama istamta'a alladhina min qablikum bi khalaqihim wa khudtum kalladhi khadu ila akhir al-aya. Tutakuja anza aya hiyo katika darasa yetu ya kesho insha Allah taala baada ya asr.